Badi. Ni aje mzee?
Poa sana.
Mwanza kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Unapokuwa na show Mwanza unakuwa unajipanga pangaje labda tofauti na mikoa mingine?
Najipanga vizuri kwa sababu Mwanza ni moja kati ya sehemu ambazo na mashabiki zangu wengi na moja kati ya miji mikubwa. Ukitoa Dar es Salaam naingiza Mwanza, Arusha, kwa hiyo ni sehemu ile ile kubwa, na japokuwa hakuna sehemu ambayo naidharau nasema kwamba hii sehemu naenda hivi, kila sehemu mimi naenda kazi kazi, lakini nikiona naambiwa kuhusu kuja Mwanza najiandaa zaidi kwa sababu mimi pia napenda kufanya performance Mwanza.
Sawa, Mwanza na vitongoji vyake, lakini pia kanda ya Ziwa. Maanake ukizungumza Mwanza ndio kitovu cha kanda ya Ziwa. Na kanda ya Ziwa jipange vipi kwa siku ya leo kwa show kubwa ya Marioo?
Ya, wajipange vizuri, waje mapema kwa sababu show itaanza mapema.
Yeah.
Ni show ambayo haisubiri mtu, kwa hiyo wafike mapema, wa enjoy show kuanzia mwanzo mpaka inapoisha. Wanywe mitungi na nini, wa enjoy. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaburudisha kwa ajili yao, so nawakaribisha sana.
Watoto wakisukuma leo. Waje vipi? Afu jua uko ukweni?
Yeah, wapendeze. Yeah, nafikiri wapendeze tu, wapendeze sana kwa sababu sisi, mimi na timu yangu tutapendeza, na atakayependeza zaidi tukimuona tunaweza tukampa zawadi pia.
Tukampa zawadi pia.
Yes, na
Sawa. Kwenye stage bila shaka Chino hatupo naye leo kwenye stage.
Yeah.
Utofauti wa Marioo kama Marioo kwenye stage na akiwepo na Chino, vibe waliko vipi na una experience vipi?
Vibe lile lile kwa sababu timu ni hii moja na nini, Chino kijana wangu, familia. Lakini nashukuru Mungu ni mtu ambaye sasa ameenda sehemu nyingine pia kupata riziki. Iko ni kitu kizuri, lakini sisi tupo hakijaribika kitu. Na nafikiri tumeongeza tu vitu vingi zaidi.
Wanaweza kuwa na utata ameenda sehemu nyingine kutafuta riziki kwamba yupo nje ya Bad Nation au vipi?
Hayuko Bad Nation, lakini sasa hivi amefungua ukurasa mwingine kidogo, kwa maana ya kwamba zamani alikuwa dansa yangu, lakini sasa hivi naye pia ni mtu ambaye anashikilia nafasi kama yangu. Yes, kwa hiyo analipwa kwa show na analipwa kama msanii pia. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nimeona anafaa naye afanye show zake.
Yes.
Sema nikihisi namhitaji nitamuita Chino, njoo tufanye, na atakuja kwa sababu ni kijana wangu na hana shida Chino.
Kupitia wewe umewapa platform leo Chino ni mkubwa, haimaanishi kwamba kuwa mkubwa, lakini umemfanya kuna watu ambao wamemjua kupitia wewe. Sasa Chino ameondoka, upo na haupo naye kwa sasa, kwa mfano leo. Fursa nyingine labda kwa vijana wengine pia kuonesha, kwa sababu tayari umetuonesha Chino ni mkubwa, wengine unawapa pia platform hiyo.
Yeah, tunajaribu kusapotiana kidogo kidogo. Unajua mimi niko na Bad Nation ambao ni ya kwangu, na baadaye Bad Nation nitakuja kutoa wasanii wengine Mungu akijalia.
Yes.
Lakini sasa hivi kwa nafasi yangu najaribu kuwashika mkono pia vijana wengine kama unavyoona hivyo kina Chino, kina Jaiva, kama hivyo kina Loni Boy, na naelewa vizuri. Tunafanya nao kazi hivyo hivyo na wenyewe wanaenda wanapata riziki zao. Kwangu mimi naona imekaa poa sana.
Sawa, tumeona ma DJs pia akina Delvi kina nani wamekuwa wakubwa kwa kupitia wewe. Kwa upande wa kike kidogo kama hatujaona hivi ukimpa support mtoto wa kike katika industry.
Yes. Nafikiri mimi nafanya kazi au natoa hiyo support kwenye uhitaji, sio tu kila mtu naweza nikampa au sijakaa kwa ajili ya jamani na support watu. Kwa hiyo hao unaona nafanya nao kazi ni familia, ni watu ambao najua tumetoka mbali, lakini pia ni watu ambao wanapenda ninachokifanya na mimi napenda pia wanachokifanya. Sipo kwa ajili ya kila mtu.
Okay.
Yes.
Sawa. Hivi ikitokea guys scandals zinatokea, Marioo anasema hivi, wewe unatamani kuzijibu naacha au ni basi tu unachagua kipi?
Sijaelewa.
Ikitokea labda scandal bwana Marioo anamsema kwa hiki na hiki kinazungumzwa hiki, huwa sasa kwenye mitandao yetu ya kijamii, huwa unachagua kukaa upande gani?
Namshukuru Mungu mara nyingi, yaani hivyo vitu kawaida. Ukifika level kama ambao mimi nipo, namshukuru Mungu. Usipokuwa unasemwa hivyo au unasifiwa, maana unachokifanya kiwagusi watu. Lazima kuna watu wakusifie, kuna watu wengine wakuue, unaelewa vizuri. Na unajua kuna namna tofauti za watu kuwa wanakukubali. Kuna mtu mwingine anakukubali anakupa challenge.
Okay.
Unaelewa, na huwezi kusema na mtu ambaye hakukubali. Yaani mtu ambaye anakuangalia na kufuatilia ndo atakusema, kwa sababu anapenda unachokifanya au anatamani angekuwa anakifanya yeye.
Yeah.
Kwa hiyo hao wote ni mashabiki zetu tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa mara mwisho mwisho tuongelee mwisho mwisho. Juzi shemeji yetu ametuambia mamilioni kadhaa hivi bwana mahari. Ni kweli utayatoa au ni aje?
Msikilizeni atakachosema yuko sawa. Yeah. Msikilizeni yeye atakachosema yuko sawa.
Yuko sawa. Sawa. Kwenye stage yeah, okay, kwenye stage moja leo na Msakizi, experience ni ipi labda?
Tuko sawa mwanangu, na nafurahi kwamba leo nitaperform naye kwenye stage moja na yeye mwenyewe sasa atakiona hapo.
Okay. Sawa. Wana Mwanza waambie chochote kupitia Jembe FM kwa show ya leo.
Na mimi nawapenda sana na nawakaribisha waje tu enjoy show.
Sawa. Thank you.